Na huyo Duale si anapitia hapa Mwingi? Sasa tukiekea Kanyanga ataenda wapi? Lakini sisi sio sampli namna hiyo, sio wapumbavu namna hiyo. Sisi tunaamini katiba. Katiba ya Kenya nasema uko na uhuru wa kuishi kwa amani mahala popote. Watu kutoka Mwingi, watu kutoka Kitui ambao wako Garissa ni wengi zaidi. Natangazia Duale kwamba gavana wa Garissa anayekuja atakuwa wa Wiper. Namtangazia Duale na Bwana Kasongo kwamba gavana atakuja kutoka Tana River atakuwa wa Wiper. Namtangazia Duale na Kasongo kwamba gavana wa Mombasa ambako tunaelekea atakuwa mtu wa Wiper ama wa United Opposition. Kwa hivyo Kenya imeamua. Huyu jamaa alisema vijana wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni kiongozi ama ni jambazi? Ni kiongozi ama ni jambazi? Wangapi wanasema hawataki kuwa na rais jambazi? Ndio sasa tukasema vile Ruto amesema watu wapigwe risasi kwa miguu, na sisi tunaambia vijana Gen Z na watu wetu, kila mtu achukue silaha yake, na silaha yake ni kura yako. Hiyo kura tarehe 10 na Agosti mwaka ujao tunampiga Ruto risasi moja kwa ndebe aende nyumbani. Wangapi watafanya hivyo? Alafu ameamuru kupitia waziri wake wa mambo ya ndani ambaye siku zake zinahesabiwa, Kenya haiwezi kuwa nchi ambayo haitawali chini ya mkataba ama misingi ya kikatiba. Kwa hivyo hakuna goons Kenya hii. Nikiwa hapa Mwingi natangaza polisi yoyote ambaye anapiga, anachukua amri kwa goon, yeye pia huyo polisi ni goon. Na tukichukua mamlaka, vile walimpiga Riggy G, walitupiga tear gas Kikuyu, huyu mjumbe anaitwa Kimani Ichung'wah alikwisha siku hiyo, kama vile CNN amekwisha leo. Harambee! Harambee! Hii barabara ya kutoka Kibwezi kuja Kitui kuja hapa Mwingi imechelewa miaka 10, na Ruto ndio anajigamba naye kusema hata amechelewa kwa sababu yeye ndiye aliweka break. Tumesimama kwa siku, na nikaeleza ndugu zangu hawa, hii barabara ndio inaunganisha Ethiopia na Mombasa, na hii barabara ina umuhimu mkubwa. Ingekuwa imefita hapa Mwingi ikapitia pale ikaumela kwa Molei wa Kuzuania, ingekuwa imeelekea mpaka Maua. Imechelewa, na kwa hivyo wao wajaribu, sisi tunatoa ushuru. Niguo kana tiguo? Itwiva koti katwiva alama kwasya Ruto vai kindu kutwika ki maana ni ushuru witu. Na iwe andu ala onthe mathusie kuumanga Kalonzo makwasya kamundu kukele mukethuko usu ele akwikata masiku yao imekwisha, imekwisha, kwa sababu Kenya imeamua sasa itakuwa one touch, kura moja yako. Kama uko hapa na hujachukua kura, wiki hii moja uchukue, ndiyo huyu Ruto aende nyumbani. Si namna hiyo? Na hiyo ni kila mahali, mlima kila mahali. Mwisho ndio nikaribishe wenzangu. Nataka nishukuru wabunge wa Wiper wote, ijapokuwa mmoja hapa ambaye tumepitia kwake. Wao ndio walipiga kura wakasema, wewe Ruto, kama una impeach Riggy G, hata wewe uende nyumbani. Walisema kufa driver, kufa makanga. Lakini yeye na kesi inaanza Jumatatu ya kuokoa na kuclean jina ya Riggy G, kwa sababu aliondolewa kinyume cha katiba. Kwa hivyo wajumbe wote wa Wiper wa hamu hii, nyinyi hata watoto walipopigwa risasi kwa bunge mlijitokeza mkaenda mkachukua memorandum. Na wapongeza, tuwapigie makofi wajumbe wa Wiper.
Na mbaitu ndio mubitha ethiwa kivila kyosumbike kwinuka Mwingi kikaumana na kura ila inakunwia na andu maitu maitetea Gachagua. Nundu Ruto eka kwikunya kutu ne manyai na kwatwe ni chao mundu na mwimpichi ano ndo chao. Sasa majuto ni mjukuu, na wakati sasa umefika. Ruto, ukiwa huko kwa Pope, wewe ulitangaza Mandera ukasema ati sisi ni wagonjwa, ati twende kwa SHA. Mkiangalia Riggy G na Ruto, ni nani jameni anahitaji kuona daktari? Hata ni nani? Kwa hivyo hii we shall do away with SHA. Alafu we shall call it new NHIF. New NHIF ndio ilikuwa inasaidia hata Uhuru akaanzisha Linda Mama. Si mnakumbuka? Linda Mama, huyo Ruto akatupilia mbali. Tutarekebisha elimu yetu, watoto wetu wasome kutoka nursery mpaka waende chuo kikuu bila kudhulumiwa, bila kuhangaishwa na Kasongo. Kwa hiyo ndio maituma Mwingi, hii safari mlianza hapa, mimi nilikuwa hata sina bibi hapa, mko nikachagua 1985 hapa. Hii Mwingi, ndugu Riggy G na Eugene, was nothing. Hakukuwa stima, hakukuwa maji, lami ilikuwa inakomea huko Kithioko. Si namna hiyo? Sasa tukaleta maji kutoka Kiambere phase 1, ikakuja ikaleta maji hapa. We have a million liter tank ambayo inaleta maji, ingawaje wakati mwingine inaenda mbaya. Phase 2 ambayo iligharamiwa na hiyo serikali ya Uitaliano mahali Ruto yuko, namwambia akitoka huko bila na pesa ya sewer ya Mwingi hapa sewage, na alafu kuweka phase 2 kutoka Kiambere iende mpaka Usueni, atakuwa amefanya kazi bure, na kuweka Kyuso iwe na sewer. Nampongeza Governor Malombe because this is now a municipality. Hapa kuna municipality ya Mwingi, na pia I think is also promoting Kyuso. Komba itu nikukie maundu acio nthe Ruto nde manyanamo nundu batialo mie 15 kiathi kitwe kiwa kichao we mundu onia wa maiyo atulilikanie ndatika imwe kula taumie Mwingi kwaka ya keli ndio sika naye bakubia there bakubia nengo microphone kama yuko tunasonga mbele. Kwa hivyo nataka niseme ndugu zangu, Mheshimiwa Eugene, you talked about High Grand Falls. We have the falls here, Kiambere Dam. Alafu kutoka Kiambere High Grand Falls, a Vision 2030 project ambayo Ruto amekanyanga. Hiyo ndiyo imengeleta hata maji kutoka area hii mpaka ikaleta irrigation in Tana River mpaka upande wa Garissa. Mambo haya tutayafanya na tuna haraka sana ya kufanya mambo haya. Kwa itu nikanandika nene na nangeaini ne mwezi mweni ya wanzonge na ndaiyewa chao nimukwenda kumewa wapi ndugu JB Muturi ako karibu? Kama yuko ako hapa karibu,